Tanzanite Premium Vodka. Go Premium.
Watu watatu wamefariki Dunia baada ya kufunikwa na kifusi wakati wakichimba Moram eneo la Kata ya Murieti mkoani Arusha, ikiwa ni tukio la pili katika eneo hili ambapo miaka 4 iliyopita watu wanne walifariki Dunia kutokana na changamoto hiyo. Inaelezwa kuwa serikali ilishapiga marufuku shughuli zozote kuendelea katika eneo hili, lakini watu wamekuwa wakiingia kinyemela. Tumezungumza na mashuhuda wa tukio hili na wametueleza namna tukio lilivyotokea. Hii ni GADI TV Arusha.
Yaani ni walikuwa wanachimba. Sawa? Tunachimba kwa kutumia sururu. Sasa walivyoingia kule hawakutazamia kama ile ngeme imekatika. Hawakuchukua tahadhari ya aina yoyote ile. Sawa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa watano, wamekimbia wawili, wakabaki watatu. Kwa hiyo ile ngeme ilivyoshuka ikawa hamna namna kutoka kule ndani. Ndio kifusi kikaja kikawadondokea pale. Ni ajali kama ajali zingine.
Ngema ilidondoka ghafla akiwa wanakata, wako pale chini walikuwa wanakata, hawajajua kama imeachia, kuna ufa limeachia kreki, ngoma ikashuka.
Kuna makondoo pale nayo yamekufa, zile zilikuwa
Wale makondoo ni kama majirani tu wanazururaga, wanaokota matunda maganda maganda ya matunda hivi. Ndo ile ngoma ikashuka ikawafunika na wale watu watatu, ndo wakafariki wale na makondoo hapa hapo, kondoo wawili.
Kondoo ngapi?
Nimepata simu nikiwa naelekea mjini kwamba kuna ngema imeanguka, ikasadikiwa kwamba kuna watu watatu ambao wamefia ndani. Hivyo na mimi nilivyochukua jukumu la kuanza kuwauliza wachimbaji, wakaniaminisha kwamba kuna watu watatu wamefia ndani ya ngema ile, akiwepo Baraka Joseph, Grayson Cleo na Tumsifu ambaye namfahamu kwa jina moja, wawili Wachaga, mmoja Masai. Na mimi nikachukua majukumu, nikapiga simu kwa OCD, toa taarifa kwa mkuu wa wilaya, ndipo tukapata msaada kusaidiwa kuja kufukua ile miili. Ndio.
Mwenyekiti, eneo hili limekuwa likizuiwa kwa muda mrefu baada ya matukio kadhaa kutokea kuhusiana na masuala ya vifo kama hivyo, lakini watu wameendelea kuchimba. Neno lako ni lipi na umekuwa ukisimamia kwa namna gani katika kuzingatia mambo haya hayaendelei na kutokana na madhara kama haya?
Kwa kweli vijana wanaingia kule kwa wizi, kwa sababu ukizingatia leo ni siku ya sikukuu, hakuna mtu ambaye anaweza kuzunguka kuchunga migodi. Watu wote walitangaziwa kwamba migodi hatarishi, wakae mbali.
Labda tukirejea labda ile tukio la kwanza ile ambalo liliwahi kutokea, labda ilikuwa na madhara kiasi gani?
Tukio la kwanza liliwaua watu wanne, nafikiri ni zaidi ya miaka 4 iliyopita kama sikosei. Lakini baada ya hapo watu wa NEMC, watu wa ofisi ya madini pamoja na halmashauri walipita na kutoa elimu. Watu walijirekebisha, lakini vijana wasikii, wanaingia kinyemela ndani ya migodi.
Okay, labda ni hatua gani ambazo umezichukua kama mwenyekiti baada ya watu kuanza kuingia kule kinyemela?
Sisi hatua tuliochukua ni kuwatangazia, mimi na mtendaji wangu, kuwatangazia vijana waondoke kule. Lakini vijana wasikii, unapotoka nao wanaingia, sababu mnajua kabisa kwamba hakuna ajira. Vijana wanaingia kule kujipatia vipato.
Serikali tayari ilishapiga marufuku wananchi wa Murieti na maeneo yote ya Arusha kuyatumia machimbo haya kwa ajili ya kupata mchanga, mawe na jambo jingine. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa ni kinyume cha sheria.